Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana tena siku kama ya leo, wakati kama hunu, sehemu kama hini. Ni muhimu sehemu kama hini, wakati kama hunu, siku kama ya leo, tumuelekeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila haja zetu. Twatofautiana kwa haja, lakini twalingana kwa sehemu ambayo kwamba twahitajia. Sote twahitajia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Kila mwenye shida Mwenyezi Mungu amtatulie shida zake. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, akiwemo mzee wetu Sheikh Saleh na wengineo, haswa maratibu hapa msikitini. Mwenyezi Mungu awarudishie afya yao, awape uzima, awape kila la kheri. Na kila wagonjwa walotwambia na ambao hawakutwambia, Mwenyezi Mungu atawapa afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka khatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, awafutie dhambi zao, awastirie aibu zao, awanyanyue daraja zao. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Khutba yangu ya leo ni kuzungumzia katika tabia ambazo kwamba Mwenyezi Mungu azipenda kwa mja. Kuna hizi tabia mbili zimetajwa kwa pamoja. Ndugu zangu, kabla sijazitaja, sisi wanadamu tuna tabia. Kwa kila yule ambaye kwamba wamuona kwako wewe ana thamani na wajua huyu kinachomfurahisha ni kitu fulani, utafanya bidii ukifanye ili ubaki kwake yeye ni kipenzi. Hii ni tabia. Utaona mtu yeyote ukimuuliza kwa nini wampenda fulani, atakwambia mimi nampenda kwa ajili ya fulani. Yeye amekupenda kwa ajili ya fulani. Unapojua kwamba huyu amenipenda kwamba mathalan mimi ni mwaminifu kazini, utajua kwamba maana ya kunipenda mimi ni kwa ni huu uaminifu nilionao. Utajitahidi ubaki nayo, lengo na madhumuni kwa ajili ubaki wapendwa na yule ambaye kwamba waona ni muhimu akupende. Wa bilaks, ikiwa hutaki mtu akupende na wajua achukia jambo fulani, utafanya bidii ulifanye kusudi kusudi azidi kufanya nini? Kukuchukia. Au umuudhi tu, si yeye hapendi, basi mimi nitafanya kusudi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana tabia mwanadamu akiwa nazo hana budi Mwenyezi Mungu ampende, kwa sababu apenda hizi tabia ziweko kwa mwanadamu. Na tuliwahi kutangulia kuelezea kule nyuma kwamba tabia na sharia ni vitu vimewekwa viko vice versa, venda kinyume.
Tabia haikubaliani na sharia, ndio kukaekwa taklifu, kukalifishwa. Hakuna lililokalifishwa ambalo kwamba twalipenda sisi. Kila lililokalifishwa ni gumu kwetu sisi, ni kinyume na tabia yetu. Sasa tukaambiwa, wewe wataka kuingia peponi, nenda kinyume na tabia yako. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, ala inna sil'ata Allahi ghalia, jueni bidhaa ya Mungu ni ghali sana. Ala inna sil'ata Allahi ghalia, bidhaa ya Mungu ni ghali. Ipi? Ala inna sil'ata Allahi hiya aljanna, bidhaa ya Mungu ni pepo. Pepo haipatikani kwa rahisi. Pepo mpaka ujitolee, uende kinyume na tabia, uende kinyume na maumbile ambayo kwamba wewe umeumbiwa. Sasa ikiwa wewe kwa mwanadamu yule ambaye kwamba yeye aona ni muhimu awe kipenzi cha rais, kipenzi cha naibu wa rais, kipenzi cha wazazi wake, kipenzi, lazima abakie na zile sifa ambazo kwamba ajua huyu hakunichagua, hakunipenda ila kwa hili, au huyu apenda jambo kama hili, basi waache mimi na mimi nijipambe kwa jambo hili. Leo kuna watu wajua huwezi kuwa kiongozi katika nchi fulani ikiwa huna tabia ya kuiba. Shati uibe ndio utakubaliwa. Ikiwa wewe si mwizi, watakutoa tu, sababu huyu hatokwenda na sistimu yetu sisi. Sistimu yetu lazima tuibeibe, na kuna kaunti namna hiyo, lazima kupatikane wezi. Kwa sababu gani? Ajua imekuwa ni system katika kaunti, lazima kuwe na wizi. Sasa kubakia wewe pale lazima uibe. Ukiiba wewe ndio watufaa wewe. Na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani alituelezea, angalia wale watu wa kaumu Lut walisemaje? Akhriju ala Lut, mtoeni huyo ali Lut dhambi zake, innahum unasun yatatahharun, ni watu hawapendi machafu, hawatufai hawa. Watoweni bwana, hawatufai. Sisi tunataka watu hapa rusha roho. Leo utakuletea watu matasbihi, watu tablighi, watu mtaja Mungu, hatufai watu kama hao. Sisi tunataka watu kila mmoja ajifanyie hata kialo. Subhanallah, subhanallah. Kwa hiyo anayetufaa ni yule anayekwenda na zile tabia ambazo twazipenda sisi, na sisi tupenda tabia ya machafu. Na hapa uelewe, hii Qur'ani Mwenyezi Mungu hakutuletea sisi tufanyie misabaka, ile ni kushajiishana tu. Ni Qur'anan anzalnahu ilayka liyadabbaru ayati. Mwenyezi Mungu amemteremshia Mtume Qur'ani ili tuzingatie, tusome yaliyomo ndani kwa kutumia mazingatiwa. Hapa twaelezwa kwamba kuna watu hawapendi katika miji ila mambo machafu. Wao kila fikra ya kuleta machafu ndo walete wao. Mara sijui kuna culture, mara sijui kuna festival, mara sijui kuna ukwaju gani. Almuhimu lazima tulete machafu. Ujue hawa ni watu Mungu amewaweka, si kuanzia umma hunu, ni kuanzia zamani. Hakuna tabia zilizotangulia ila ziko za wapendaji mema na wapendaji maovu. Ni wewe ujikisie uko katika swafu gani na uko katika grupu gani. Ndio Mwenyezi Mungu akatwambia, kul siru fil ardhi fandhuru, tembeeni muone wenzenu waliishi vipi, walioishi na mazuri natija yao ilikuwa gani, walioishi na mabaya natija yao ilikuwa gani. Sasa binadamu yoyote ni lazima aafikiane. Ukitaka mapenzi ya wale unaotaka mapenzi yao, wataka mapenzi ya babako, angalia babako apenda nini. Safari moja Ibilisi alikaa na watoto wake. Ibilisi ana familia, usiniulize alioa lini, sikuweko. Zengea mtu ambaye wa kiibilisi ibilisi umuulize ana wake wangapi, pia sijui. Kwanza wa Ibilisi usimzungumzie mkewe. Ikiwa mwanadamu tukimzungumzia mkewe huwa mkali, hawataka kutafuta balaa na Ibilisi wewe. Tuatezi alonazo tosha. Ibilisi alikaa na familia yake, akawauliza kila mmoja kazi yake.
Mi kazi yangu kadhaa, mi kazi yangu kadhaa, mi kazi yangu mtu akitaka kuswali humwambia usende ukaswali. Mwingine, mi kazi yangu nikipata video ya mtu amefanya machafu isambaza. Mi kazi yangu ni kufanya hili na hili. Mi kazi yangu kuambia watu watukue riba. Hauwezi kufanya biashara bila riba. Ulimwengu huu hauishiki bila riba. Mi kazi yangu ni kuwamwambia tajiri usisaidie sana wewe utafukarika. Mmoja akasema mi kazi yangu ni kutetesha walopatana. Mi basi sina kazi nyingine. Ukiona hawa wamepatana, ndugu wameshikana, ndugu wasaidiana, mtie vita. Marafiki wawili wameshikana kwa ajili ya Mungu, niwatilie vita. Ibilisi akamshika ule akambusu, akamwambia wewe ndio mwanachisi, maana wewe ndio mwana halali ulionipata halisi. Mwanachisi babarao chisi wao ni mwanaharamu, lakini kwetu sisi ni ule mwanaharamu baba na mama. Baba yake mwanaharamu na mama yake alikuwa mwanaharamu. Ama wewe mwanachisi wewe. Sasa muona alimpenda kwa ile sifa. Sasa na sisi Waislamu kuna sifa ukiwa nazo utakuwa ni mpenzi kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ya salam. Lakini suala litabaki hapa, twataka tupendwe na Mungu? Hilo ndo suala. Mbio zote ukamuuliza mtu, wewe mbio hizi zote za nini? Ah bwana, unajua tena bwana, ngalau bosi anitambue, ngalau mke wangu anitambue, ngalau watoto wanitambue. Hutopata jawabu, ngalau nipendwe na Allah. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani atuambia fallahu wa rasuluhu ahaqu an yurudhuhu, anastahiki sisi tuende mbio kutafuta jambo ni kutafuta namna gani tutamridhisha Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la ghair, hakuna jingine. Na ikiwa wewe utakuwa ushamridhisha Mwenyezi Mungu, faliyaghdab man yaghdab, atakaye kukasirika na pasuke. Lakini tunajua umuhimu wa kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna sahaba alikiitwa Ashaj Abdul Qais. Ashaj ni mtu ambaye kwamba ana alama ya kupasuka kichwani. Huyu alikanyagwa na punda alipokuwa mdogo, akapata alama kwenye kichwa chake, akapewa jina Ashaj. Ashaj. Wengine wasema jina lake alikiitwa Al-Mundhir, wengine akasema Al-Mundhir ibn al-Harith, wengine akasema na Al-Mundhir ibn Amir. Majina tofauti, lakini jina lililojulikana sana ni Ashaj Abdul Qais. Na Abdul Qais ni tegemezo likotegemezwa kwa kabila lao, kama mfano sema hapo fulani Jamalul Lail, fulani Al-Amudi, fulani Al-Kadha Al-Kadha, Lemki Al-Alawi, Al-Humhum, ndio hayo hayo, Al-Hatimi, Aredi. Utegemezwa wengine utegemezwa kwenye miji, kama hiyo Redi ni mji. Redi kuna Sharkia na Garbia, ukaenda Mukalla kule. Bawazir ni kutoka maana Ghail Bawazir ni miji, wengine hujulikana kwa miji. Almuhimu namna hiyo. Mwaka wa 9, tukisema mwaka wa 9 maana yake maanisha nini? Sikia, jazakallah khair. Hii ndio faida ya kusoma sera. Ukishakusikia mwaka wa 9 jua ni mwaka wa 9 baada ya kugura Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisikia Muislamu kwambia mwaka wa 9, jua ni mwaka wa 9 baada ya kugura Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani mwaka wa 9 kuanzia kugura Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mungu akubarikie. Hunu mwaka ulikijulikana Amul Wufud. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikipokea delegation, wageni wakija. Na ni muhimu sana sisi Waislamu tusome hunu mwaka. Ni muhimu kuijua sera yote ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hunu mwaka una matukio muhimu ambao kwamba leo ukamsikia mtu hulalamika, hutukana, hukufurisha, ana upungufu kusoma hunu mwaka. Walikija wageni tofauti tofauti. Jamanini, tueleweni, huwezi kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapumbaza pumbaza, alikuwa akiwatunga tunga. Baada ya mtume kupewa utume hakuna tena lolote alilofanya mtume ila kwamba wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume hawezi kumkaribisha mtu mahala hafai kukaribishwa baada ya kuwa yeye ni mtume, wa ila lazima lije baadaye kuambiwa ulikifanya hili usifanye tena. Lakini ikiwa haikuja kukatazwa, ni maana ni jambo la faa katika nini? Sharia. Walikuja baadhi ya wafdi Najran mpaka msikitini, wakamuomba mtume wafanye ibada ndani ya msikiti. Walikuwa hawana, akamwambia Muhammad, na sisi tunataka kufanya ibada. Taratibu. Simuone mtu amekuja hapa si Muislamu, akasema yule si Muislamu amemuingiza msikitini. Nyi Waislamu hamuingii, si wote wao wajaze. Ingekuwa Waislamu wote hungia msikitini, ingekuwa na nafasi ya kwa Waislamu. Lakini nyi Waislamu hamujazi misikiti, wakiingia wao angalau manake leo akija kiongozi yoyote hapa Muislamu asokuwa Muislamu kuja kututembelea, au amekuja mathalan kuna janaiza ameingia, huswalia soko, ya akhi, ina maana yeye swala yake haiswihi, lakini atatuharibia sisi swala yetu. Si haba kumswalisha soko Muislamu. Sasa wewe Muislamu huswali, hebu niambieni, kosa ni asokuwa Muislamu kuswali au ni alokuwa Muislamu kutoswali? Lipi kosa zaidi? Muislamu kutoswali. Lakini akiingia soko Muislamu akiswali hapa, hey, shekhe gani ule utia Waislamu, utia wasoko Waislamu msikitini kuswali? Hawa Waislamu hawataki kuja, si afadhali waje hawa waswali, hasa Mungu atamuongoza. Umeona kutoelewa sasa? Lau angesoma huu mwaka wa 9 angepata elimu kubwa sana. Siko katika wafdu Najran. Kuna hunu wafdu Abdul Qais. Hawa ni watu walikuwa watoka sehemu za sharqi ya Makka. Hivi sasa kwaitwa, limenitoka lile jina. Kuna mashia wengi sehemu hiyo Saudia. Nimenitoka jina lake. Hawa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hawajaja alisema watatokea watu upande fulani, hao ndio bora ya watu. Saidna Umar akainuka kwenda kuwaangalia, akawaona watu 13 wamekuja. Khalasi, Mtume ameshasema, kuna shaka tena eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuna watu watatokea sehemu fulani, umeenda sehemu ile ile. Hebu msalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alijuaje upande fulani? Ngaa sasa hivi pengine amekutumia ankuloeje GPRS hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ahadid, yani appoint, watakuja watu kutoka upande wa huku, watakuja watu kutoka upande wa Kisauni, na waje kweli. Hakuna mawasiliano. Ukielezwa haya utashangaa, kwa sababu wewe umezoea mawasiliano ya mzungu, hujazoea mawasiliano ya nani? Ya Mungu. Asozoea mawasiliano na Mungu hastaajabishwi na mawasiliano ya mzungu, lakini alozoea mawasiliano ya Mungu ajua kwamba inna Allaha ala kulli shay'in, bali kuna makubwa zaidi ya hayo yajua wewe. Sayyidina Umar akawauliza wale, mumekuja kwa jambo gani? Kwa biashara? Akamwambia la. Kwa kuuza hizi, kuja kuuza hizi panga zenu? Akamwambia la. Tumekuja tumtaka Muhammad. Swalie Mtume. Yaani unasikia jina la Mtume hata ubabaike wewe. Sayyidina Umar akawatukua. Tumekwambia walikuwa watu wangapi? 13. Walipofika karibu ya msikiti wakamuona. Msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hauna milango, hauna madirisha. Asema mpokeaji hadithi, asema faminhum man harwala, kuna wengine walitoka shoti, hiyo shoti mbio kumkimbilia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna wengine walikuwa wakienda haraka haraka tu. Kuna wengine waliruka kwenye mafarasi wao, basi hata hakuweza kuinuka, kule kule tini wao hutambaa wamtaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema fakanu, wakawa wapigania mkono wa Mtume, kila mmoja ataka kuubusu.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa alihi. Kwenye riwaya imekuja baadhi yao wakimbusu mikono, baadhi yao wakimbusu Mtume sallallahu alaihi wasallam miguu. Akabakia huyu Ashaj Abdul Qais peke yake. Huyu akafunga mnyama, akawafunga wale wamewata farasi wao, huyu na ngamia ule akawafunga vizuri, na yeye akamfunga wake vizuri, ana kibegi chake akakifungua, akavaa nguo, enda kuonana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akavaa nguo nyeupe nzuri, akaja mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika inkab, akaanguka, akawa yuambusu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mkono na kwenye paja lake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia maneno kama haya: ya salam, ya salam. Yahi, kama kuna kitu mtu afaa kukitamani, umuone Mtume akwambie maneno kama haya. Hata kuna mtu ataposti ametajwa na rais, ametajwa sijui na waziri, ametajwa. Yahi, kuwa hamu yako utajwe na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa hamu yako upwentiwe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna fika la khaslatain, wewe una mambo mawili, yuhibbuhum Allahu wa rasuluhu, hayo mambo mawili ayapenda Mwenyezi Mungu na Mtume. Ya salam, yani shahada kwamba wewe una mambo mawili haya Mwenyezi Mungu ayapenda sana na Mtume ayapenda mambo kama haya, alhilmu wal anaa, upole au akili iliyotulia na upole, utulivu. Yani mambo yako wewe ukifanya wafanya mambo kwa zituo, una papara papara. Kuna watu khalas, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wa khuliqa linsanu ajula, binadamu haraka haraka. Hey, ataanni min Allah, kutumia upole ni alama kuwa wewe mipango yako ni mipango ya kimungu, sio kila ulisikialo ulizungumze. Take it easy, hakikisha mwanzo lafaa kuzungumzwa, nilizungumze vipi, nilielezee vipi. Huyu bwana alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ni sifa mimi nimejipamba nayo au ni Mungu ndo amenipa hizo tabia, hizi tabia? Yani ni mimi nimejitengezea tengezea hizi tabia au ni Mungu ndo amenipa? Maanake si saa ingine mtu anaweza akajifanya tu, haswa mbele za watu. Mara nyingi mtu mbele za watu waweza ukajitengezea tengezea tengezea tengezea, lakini ukiwa peke yako, kuna watu ukimwomba senti mbele za watu atakupa, lakini mwende faragha wewe naye atakuelezea shida, hata ule ulionayo wewe 50 ya kurudia utamsaidia. Lakini mbele ya watu umwambia hakuna neno bwana, wewe mimi na sheikh, wewe sheikh letu bwana, unataka shida gani? Unataka ngapi? Hata kama shilingi 200, tukua hii 1000. Lakini hebu mwende wewe na yeye mwambie nataka 50. Wallahi mambo KRA amenikoma hapa, sijui nani amenikoma hapa, sijui nani. Basi wewe utatukua wewe ile 50 alikuwa urudie nayo, mwambie ashika kanunue mboga angalau. Ona amejitengezea ukarimu tu mbele ya watu, lakini si sifa yake ile ukarimu. Sasa huyo ataka kujua, je, hii sifa imeitengeza tu mimi, si sifa, sio maumbile Mungu ameniumba nayo? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, la ya Rasulullah, ana atakhallaqu bihima, mimi najipamba pamba kuonesha kwa hizi sifa mbili, amillahu jabalani alayhima, au ni Mungu ndo amenipa hizi sifa, amenijalia mimi, ni maumbile yangu, jibila, ni tabia yangu. Mtume swalla sallam akamwambia, la balillahu jabalaka alayhima. Qala alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu alladhi, ambaye kwamba jabalani ala khillataini, Amenijalia mimi akanipamba na tabia mbili, yuhibbuhum Allah wa rasuluhu, apenda hizo tabia mbili Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ya salam, ya salam, angalia raha. Na haiwezekani kuwa mtu alikuwa na tabia hizi akapendwa na Mungu na sasa awe nazo asipendwe na Mungu. Alhilm, wengine wafasiri ni upole, wengine wakasema alhilmu maana yake ni akili, na zote za kubaliana maana, kwa sababu alanaa ni utulivu, kuwa mtulivu katika mambo, usiwe na parapara, usiwe na fadhaa, usiwe na babaiko, usiwe kitatange jambo tayari kuwa ataanni. Mtume swalla sallam atuambia kutukulia mambo kwa upole ili ufanye kwa uhakika, min Allah. Hii ni taufiki yatoka na Mwenyezi Mungu. Wala ajalatu, wala ajalatu, na kufanya haraka katika mambo ambayo kwamba yatakiwa uhakika mwanzo, uhakikishe ndani yake. Kuna tofauti, si kila jambo halitakiwi haraka. La, khairul khairi ma ujil, bora wa khairi ni ile ifanywayo kwa haraka. Hutaki tena kuhakikisha, yani kumeadhiniwa seme ataanni min Allah, ai si mahala pake hapo. Zaka zimefika wakati wake, sema ataanni min Allah. Ramadhani imeingia, sema ataanni, ngojea kidogo, tusianze kufunga mwanzo, subiri, siwe na haraka. Haraka haraka haina baraka, siku hapo iko mahala haraka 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 kwa jambo ambalo huna uhakika nalo, ndo usiwe na haraka, la taparpar. Lakini jambo lina uhakika, khalas, tufanye haraka, tusicheleweshe. Swahili kuambia ngoja ngoja umiza matumbo, ikiwa katika kula, kadhalika katika mambo ambayo kwamba yana uhakika. Wala ajalatu minashaitan, ama kule kutukua maamuzi haraka haraka ni tabia ya kishetani. Ukimwona mtu ana tabia ya kutoa maamuzi kwa haraka, na ni wengi walijuta baada ya kutukua maamuzi kwa haraka. Samani, sikujua, wallahi afadhali mwanzo. Uliambiwa kitambo wewe. Leo ni wangapi hivi sasa wajuta kwa kusambaziana machafu, kwa kusambaziana mabaya, kwa kufedheheana, kwa kutukanana, kwa kutoa maamuzi bila ya kuwa ana uhakika. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akatuambiaje? Ya ayyuhalladhina amanu, ikiwa wewe una imani sikiliza, ikiwa una imani ni hatia mwenyewe. Injaakum fasiqun binaba'in, akikujia mtu kwa habari ambayo kwamba huna uhakika nayo. Fasik hapa haimaanishi mbaya, haimaanishi teja, haimaanishi mlevi, yamaanisha shekhe. Lakini habari hii aliipataje pataje? We shekhe na umbea wapi na wapi? Si ndio kipimo chetu kwamba watu ambao kwamba watakiwa kuaminiwa watu gani? Mashekhe, si ndio? Si ndio? Kwa sababu mashekhe ndio tunajua kazi yao, kazi ya Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu akwambia yoyote atakayekukujia na habari ambayo habari hii aliipataje pataje, fatabayanu, taka ushahidi, taka uhakika, sitoke tu bwana. Bwana, kuna mazungumzo zungumzwa, lakini sijahakikisha. Wewe mwambie kahakikisha, kisha ndio fanya nini, uniletee. Hakikisha mwana. Na mtu usikubali akwambie bwana kuna habari lakini tafadhali bwana usizungumze, na wewe usizungumze. Wewe unaambia mimi usizungumze, kisha wewe uzungumza, wewe una akili? Wewe unaambia mimi usizungumze, ni siri, si siri. Mwambie si siri tena. Mwambie amini hapa bwana, mimi ukinipa siri, maadamu ni siri ule mshairi alisemaje? Siri ni ilo moyoni ya wewe na nani? Mola wako. Basi siri ile moyoni ya wewe na Mola wako, ikiwa imekwenda kwa mwingine haitwi tena siri hiyo. Siri ni kitu kilokaa ndani, kikitoka si siri. Bwana, nataka nikwambie siri, lakini tafadhali bwana iwe siri. Ya, hiyo ndio. Ikiwa kifua chako kimekuwa dhiki kwa kuistahimilia hiyo siri, cha mwenzako zaidi.
Usimpe. Na mimi niliwahi kuzungumza nikasema ukitaka habari sitangazwe, mwambie bwana kuna habari imeenea, sijui wewe imekufikia lakini imeshaenea kila mahala. Basi haendi tena kueleza, kwa sababu mwanadamu apenda kila jambo awe yeye ndio wa kwanza kufanya nini? Kueleza. Lakini kiwa lishaelezwa basi kama limeenea tana nawe tupe kitu mama kwamba latest. Uniambia kitu kiko viral, kimeshasambaa. Nataka kitu ambacho kwamba hakuna kijuao, ndio wa kwanza mimi. Subhanallah. Mwambie kitu nitakachokwambia, ittaqillaha haithu, atakutukana pumbavu. Unaambia mimi mambo ya maana au mambo haya si ya maana, wewe unawazimu. Nimekupa kuna habari nzuri kama hii, ittaqillaha haithu man kunta wa atbi'i sayyi'atan tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin. Akwambia we pumbavu, wallahi siku usiniletee potezea wakati wangu bure. Mwenyezi Mungu katika hii aya asemaje? Fatabayanu, takeni uhakika. Na uhakika si kwambia wallahi, wallahi si uhakika. Umeipataje? Umeijuaje? Ilikuwaje ikakufikia wewe habari kama hini? Kwa sababu gani natija yake? Antusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Natija hiyo fatusbihu. Wengi leo asbahu ala ma fa'alu nadimin, wanajuta ya wapi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kwenye safari ya Isra na Mi'raj, alioneshwa ng'ombe ametoka mahala, ataka kurudi hawezi. He, si huyu ametoka hapa? Kama mimi na wewe twajua, kila mmoja hapa ajua ametoka wapi. Anaenda ukarudi, muombe mama nataka kurudi, yawezekana? Licha kwa wewe sasa hivi kile kidogo chako kilozaliwa sasa hivi, mwambie mama akirudishe bwana, kiketi tena wiki moja, hakirudi. Hata madaktari wakitaka kumregesha haiwezekani. Sasa huu mfano ni wa nini? Asema ni mfano wa maneno. Zamani alikuwa maneno, sasa hivi ni clip. Umeirusha, umeisambaza, umeituma, hati mmefuta kwangu. He, he. Ya wapi? Kwisha, haitaki, hairudi tena. Vitu vitatu havirudi: kilma ukikitoa, wakati ukenda, na umri. Halas, haurudi tena, huwezi kurudisha. Reverse, haina reverse, ni forward tu. Sasa angalia uovu wa jambo. Wewe ndio uliosema kila atakaye kufikisha ile ujumbe na wewe una percentage. Wajua watu hawaelewi, wao huona mimi nilimtumia mtu mmoja tu, mimi nina dhambi zake yeye, yeye ndio na dhambi za magurupu. Kila gurupu zitakazokutumwa zarudi kwako wewe. Si leo kuna biashara waambiwa kila ukileta wateja na wewe utapata nini? Na si wewe tu, na yule mteja uliomleta wewe akileta pia na wewe ndani yake una nini? Na yule pia atakaye kwenda kuwaleta, hata kama mvamia, si iko hiyo? Mfano ni hono hono kwenye thawabu na madhambi. Sasa wewe angalia ni thawabu ngapi mtume azipatao kwa kila anayeswali. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna binadamu atakayekuuawa kwa dhulma ila ule Kabila na Habila wale waliopigana mwanzo, ana percentage ndio muuaji wa kwanza. Madhambi ya wauaji wote wale Waisraeli wanaolepua lepua watu wote wanaenda kwake. Ya nini uitoshe madhambi ya watu wewe? Bwana mimi nikisambaza tena mtu ifakhiri, mimi bwana wanijua, si wanijua wewe zangu. Mimi sina video nikiiweka haendi viral. Kwa sababu wewe Mungu ataka kupa dhambi nyingi. Hela weka, hela weka, ittaqillaha haithu ma kunta. Nani ataisupport? Na Mungu humpa mtu kwa kadiri ya nia yake. Muovu humwafikia kwenye maovu na mwema akamwafikia kwenye mema. Subhanallah. Na mtu akajisifu tena akashukuru, nashukuru kwa like zenu. Ha? Wajua zile like ndio kadiri ya madhambi upatayo. Kila like mkadiri ya madhambi. Na wewe usilike maovu, usilike maovu. Kulike ni kukiri, ni kukubali. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ndugu zangu, Tunataka tujipambe na sifa kama hii, sifa ya kuwa wapole, sifa ya kuwa watulivu katika mambo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alituambia khuliqal insanu min ajal, tabia mwanadamu ameumbwa apenda haraka haraka. Narudi tena nyuma, mambo yote tuliokalifishwa, ukisikia fanya usifanye, asli ilikuwa tabia yako wewe wapenda kufanya, ndio ukaambiwa usifanye. Ukiambiwa fanya, asli ulikuwa wewe hutaki kufanya. Usiwe na haraka, asli yako wewe wapenda haraka. Sasa namna gani mtu ataweza kujiepusha na tabia ya kuwa na haraka? Mi bwana, hasira zangu haraka haraka, mi furaha zangu haraka haraka. Vipi mimi nitaje? Mi bwana na react chap chap, mimi na react. Unajua tena mimi sicheleweshi bwana. Mi simlazi mtu damu, hapo kwa hapo nampa hapo kwa hapo. Taratibu, taratibu, taratibu. Lazima tuelewe kitu hichi. Hungekalifishwa au hatujawahi kukalifishwa. Tunajua maana kukalifishwa? Kukalifishwa yani kuambiwa tufanye jambo au tuache jambo, ila lile jambo kuna tunalo uweza nalo. Kuna watu ifasirie haya makosa kwambia la yukallifullahu nafsan usaha, Mwenyezi Mungu hamkalifishi. Hakumkalifisha, sio hamkalifishi, hakumkalifisha, ila alikukalifisha kwamba twaliweza. Tafsiri yake hatujakalifishwa ila tuliwezalo. Ukiona jambo tumeambiwa usizini, kwamba twaweza tusizini. Usisengenye, twaweza tusisengenye. Usidharau, twaweza tusidharau. Usinyang'anye, twaweza tusinyang'anye. Funga macho ukionana na mwanamke, twaweza kufunga. Mwambie bwana utawezaje? Kwani lazima uangalie? Ona usiangalie. Kuna kuona na kuangalia vitu viwili tofauti. Waweza kuona kitu kisha hii ndio ilokatazwa. Kwani waliendesha magari usiku huwasha full, ikitokea gari kapunguza. Lakini utakuta na watu wengine fuli bangi, wewe umempunguzia yeye ndo huzidi kukufungula na spotlight. Yaki wewe umeambiwa tabia ni kinyume na kukalifishwa. Ukimwona mwanamke funga macho, wewe ukimwona ndo ufungua sawa kama we mboko, kuna na mboko huko, wewe na mboko, kuna na mboko kungojea. Sasa ni lazima tukubali hatujakalifishwa sisi ila kwa kitu ambacho kwamba twakiweza 100%. Ni mimi kuamua, ni mimi sasa kukubali kufuata. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametuambiaje? Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa fa innal jannata. Hakuna pepo bila kazi. Pepo ya kwamba hakuna hiyo. Pepo iliyoko udkhulul jannata bima kuntum ta'malun, ingieni peponi kwa yale mlikuwa mkiyafanya. Mulifanya gani? Tulikwenda kinyume na matamanio ya nafsi. Wa amma man khafa maqama rabbih, ama yule ambaye kwamba ataogopa kwenda kusimama mbele ya Mola wake. Kwanza aogopa na natija ya kuogopa, wanaha nafsa anil hawa, akaikataza nafsi yake na kila nafsi ambacho kitu cha tamani. Nafsi ya tamani wewe uwe tajiri kwa mali ya haramu. Nafsi ya tamani wewe umtukane mtu, umvundie mtu heshima yake, umvundie mtu cheo chake, uwatenganishe waloshikana. Nafsi haitamani kukwambia bwana kuna watu wameteta, hebu tafute uwapatanishe. Hakuna nafsi hiyo. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu ametuelezea kwa ulimi wa Nabii Yusuf au ni Zulekha, wama ubari'u nafsi inna nafsa illa ma rahima rabbi. Kawaida nafsi kawaida yake amara, yaamrisha sana zaidi ya maelezo na haifi moyo. Na kuna tofauti kuamrishwa na nafsi na kuamrishwa na shetani. Shetani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asemaje katika Qur'ani? Wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun Basi shetani, ukitaka kujua tofauti hii dhambi ni ya shetani au ni ya nafsi, piga audhu billahi. Ukiona bado tu billahi gani bwana, usikubali bwana, hiyo si ya shetani. Shetani Mwenyezi Mungu ashasema 100%. Ukisema audhu billahi minash shaitani, shetani huitenga. Lakini ukiona wewe audhu billahi ipo tu, bwana usikubali, utakufanyaje mjinga bwana? Kwani wewe huna familia? Kwani wewe huna watu? Hiyo ni dhambi ya nafsi. Sasa Mungu hakutuwekea audhu billahi minan nafsi. Yataka Mwenyezi Mungu asemaje? Kad aflaha man zakkaha. Sasa tafuta daktari wa kuweza kukupa wewe ni namna gani, wakati nafsi imesimama haioni hasikii. Ukwambia mimi wakinipanda wale wenyewe, upanda wenyewe kufanya nini? Danganya tu. Siku moja kule kwetu Amu, kuna mtu alipandwa na alifanya upanda marohani. Kuna bwana mwaka na huyo wala na marohani, ngoja siku moja akaya na bati. Ule bwana watu soma maulidi mara uonekana utambaa hati ampandwa na marohani, alimtia na mabati. Ai ai, siwe shetani. Shetani usikia mabati. Na watu tendekeza tu. Tendekeza tu, ana lolote huifanya tu. Ule moya kule alimwambia bwana, wewe wataka mume wako akununulie dhahabu, wewe akija leo pandisha. Pandisha kisha badilisha sauti, jifanye ni shetani ameingia. Mume maskini kazi yake ni kuadhini msikitini. Unajua kazi yake ni kuadhini msikitini. Ukipata mwadhini upata 10,000, hoyo amlipaye jua ni mtu wa peponi tangia na mtume. Pamoja. Yaani huku kwetu ukapata mtu adhini msikitini, ulipo 10,000 kwa kuadhini. Hoyo taingia na hoyo tajiri amlipaye ataingia na mtume pamoja msikitini peponi. Ngoma draw. Maana uona mwenye kuadhini hafai kulipwa sana. Basi huyu bwana miskini kazi yake mwadhini, merudi msikitini, mke wake mepanda shetani, ulimuuliza bismillah, kunani? Mimi sijui wana majina yao, sijui mimi sijui nani, majina sampuli sampuli. Ehe, wataka nini? Mimi nataka pete ya dhahabu yenye na kito kuba yulake, yani imetengenezwa na kuba, liwa kuba kama lile kwa msikiti wa Mtume swalla sallam. Kwani we nani? Asema mimi ni jini, sijui natoka Yemen. Akamwambia kama jini nataka ingia kwa Sanara Buddha, hakuna atakaye kuona. Utapata pete na kuba na minara yake. Usifanye dhihaka, mimi nitamtukua huyo. Akamwambia kama ulimueta wewe mtukue, ho alietwa na Mungu na atatukuliwa na Mungu. Mimi sina time hiyo. Mwanamke akaona hapa namba mbaya ini. Watu wengine tendekeza tu. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa. Hey, ona nafsi ni mbaya, nafsi mbaya sana. Fa nafsu akhbathu min ash-shaytani, nafsi ni mbaya kushinda hata mashaitani 70. Yaani wewe leo kama mana vita na mashaitani ni kazi rahisi, lakini kama mana vita na nafsi moja hatari sana, lakini kazi yake rahisi. Mungu atasema qad aflaha man zakaha, na hawajakosekana muzaki wenye kukutengeza zile nafsi. Na dalili kubwa ya ukitaka wenye kutengeza nafsi ni wale ambao kwamba wao hawawadharau wenzao wala kuwakufurisha wenzao wala kuwalani wenzao. Wao wenyewe waogopa kwa Mola wao. Kweli aogopae atamtishia mwenzake? Ye mwenyewe. Wewe ushaona khawafi akimwambia mtu we chunga na mimi, ye khawafi hucha yeye. Sasa watu wao wenyewe wamuogopa Mwenyezi Mungu. Kweli hawa wataweza kumwambia mtu wewe wa motoni? Kweli ataweza kumkufurisha mwenzake? Hao ndio utapata tazkia kwa wao. Mtu ukimpata yeye ni kumtukana huyu, amtukane huyu, amtoe huyu peponi, kama yule ambaye pepo imejaa. Yaani pepo si hoteli. Mwenyezi Mungu asemaje? Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha. Wewe umeiona ardhi imejaa? Watu pigania miini tu, lakini kuna mapori tele hakuna yatakao. Kwani hapa kuliteremshwa wahi lazima mji uwe hapa? Naenda kaanze mahala kwingine, watu watakuja huko huko. Ikiwa ardhi haiyai, pepo mtu atapewa ardhuha samawati wal ardh uiddat lilmuttaqin. Mwenyezi Mungu asema ashaiandaa tayari, angojea wewe tuwe muttaqin. Sasa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya almawa.
Natija yake hii aya maana yake nini? Hakuna pepo bila kutofanya jambo. Lazima pepo ufanye, utangulize, uikataze nafsi yako na matamanio. Lazima tujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu kwa amali ambayo kwamba ndani yake kuna juhudi, yani kuna kujitahidi sana. Hili nafsi yapenda mtu asikilize umbea, mimi sitaki. Nafsi yapenda mtu aangalie yasomuhusu, mimi sitaki. Nafsi yapenda mtu kuzungumza ambalo kwamba halimuhusu, mimi sitaki. Au kuzungumziwa, mimi sitaki. Na ndio kaona Mtume swalla sallam akasemaje? Man yadhmanu li, atakayenidhaminia mimi, ma baina lahayaihi, yani taya mbili hizi yaliyoko baina ya midomo miwili, ulimi, simseme mtu kwa ubaya, wa ma baina rijlaihi, tupu, ukadhamini wewe tupu yako haitodara ila pahalali, haitoguswa wala haitogusa, dhamantu lahul janna. Na katika hadithi nyingine Mtume swalla sallam aliomba masahaba akawaambia, istahyu min Allahi haqqal haya. Jamani, hebu muoneni haya Mwenyezi Mungu. Mtume yani mimi naelezea hadithi, msione mimi nawaambia yoko kwa sababu ustadhi si hatuna haya. A, mimi naelezea hadithi ya Mtume swalla sallam aliwaambia masahaba, istahyu min Allahi haqqal haya, muoneni haya Mwenyezi Mungu, haki ya kumuonea haya. Masahaba akamwambia Rasulullah, nahnu nastahi min Allahi haqqal haya, sisi tuna haya sana. Mtume akawaambia, man istahya min Allahi haqqal haya falyahfadhi ra'sa wa ma wa'a, anayemuonea haya Mwenyezi Mungu kikweli ni huyu akihifadhi kichwa na kilokusanya ndani ya kichwa. Akili yako ihifadhi, isifanye ile anayomridhisha yeye Mwenyezi Mungu. Macho yako yahifadhi, yasitazame ile anayomridhisha Mwenyezi Mungu. Masikio yako yahifadhi, yasisikie ile yapendwayo na Mwenyezi Mungu. Ulimi wako uhifadhi, usiseme ile yapendwayo na Mwenyezi Mungu. Koo yako ihifadhi, isiingize kila kipendwacho na Mwenyezi Mungu. Waliyahfadhi albatna wama hawa, na hifadhi tumbo na lilokusanya. Tumbo limehifadhi tumbo lako, sitie ila halali, usitie ila halali kwenye tumbo lako. Yeo hakuna kitu kizito kama kupata lukmata aishi ya halali. Na Mtume swalla sallam alisema, kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bihi, kila nyama itakayokuota kwa kula haramu, hasa mali ya serikali. Leo watu huilia, huipigia mabeni tu kwambia mali ya umma. Alokuambia wewe mali ya umma ule ni nani? Watu mali ya, yale mali yetu sisi, sisi ndo serikali, jamaa huyatezea tu. Angalia kule Lamu, wana culture wiki ijayo, watu hawajalipwa mishahara miezi mitatu, wao fanya culture, mleta mwimbaji kutoka Tanzania, matuu ya mapesa. Simufanye barabara ile haipitiki, mwenye mimba akipita pale ataizaa pale pale. Mwaka jana ilikatika na watu hao hao walikwenda culture, kama makumbuka, na mara ile kile kilo sasa wakimalize. Joto tulonalo, chaka tulonacho, tena atakuletea na uharibifu na ubadhirifu, na hakuna wenye akili. Yahi ndugu yangu, hebu fikiria, umetoka hapa mpaka Amu kwa ajili ya culture. Mungu amekuandikia ndio kifo. Mungu ndo amekuandikia kifo chako. Ah, miskini amekufa, alikufa, alikuwa kwenda ku culture. Subhanallah, ufikiri hilo? Mekufa kwa ajili ya amekwenda kusherekea culture. Yaani sengine fikiria, lau ukahitimishwa pale, wewe umeata maelezo gani? Waliyahfadhi albatna wama hawa waman arada alakhira taraka zinata alhayati dunya, na atakaye akhira pambo la dunia hana hamu nalo yeye. Yeye hana hamu na dunia. Na cha ajabu katika maelezo ya Mwenyezi Mungu kuielezea dunia, ametuambia inna ja'alna ma ala al-ardhi zinatan laha. Mungu amesema kila ukionacho ncha pambo hapa si chako, laha ncha ardhi. Sitopigania ambacho si chetu, mashamba, majumba, ng'ombe, sijui madhahabu, zinatan laha. Pigania cha Mwenye ardhi hata hapigani, kwa sababu ana hakika. Wewe pigania, mwisho utakuja kwangu. Yaani ule mtoto ukamwona mtoto wako mdogo ametoka mlangoni, mfungua zipu churr, ukojoa. We ndo hapa mbio, utamtoka mfukuze? Ah, wajua atakwenda, mwisho atafanya nini? Atarudi. Ardhi haina haraka ya kuata wewe. Wewe pokonya, badilisha matitle deed, nyang'anya, chukua mali ya watu, wajua utarudi hapa hapa kwangu. Minha khalaqnakum wa fiha nuidukum, utarudi. Kama ule alomwambia mtu hapa kwangu kama msikitini, kima huyi ukiwa hai utakuja ukiwa ndani ya nini? Jeneza. Una budi. We msikitini mwenye akili ni yule aliyojipeleka akiwa hai, lakini kuna watu miskini tena uketi majirani ya misikiti hawajawahi kuingia, hawa walikuwa wapigiwa marufuku na wao. Ingawa ile misikiti hulalamika, kuna misikiti hulalamika, ya msinitilie huyo hafai, hakuja alipokuwa hai, lakini sisi hatujui. Sasa Mtume swalla sallam asema mwenye kumuonea haya Mwenyezi Mungu kisawasawa, waman arada al-akhirata taraka zinata al-hayati faman fa'ala dhalika, afanyayo haya faqad istahya min Allahi haqqal haya, huyu kweli amemwonea haya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tabia ya mwanadamu imewekwa yende kinyume na taklifu, mambo ambayo kwamba sisi tumekalifishwa. Kwa hiyo mwanadamu lao atakwenda kwa ile tabia yake, hana budi aingie motoni. Yeye utafuata kila tabia, ndio tabia yangu. Tabia yako hukuumbwa na tabia ya kipeponi. Wewe umeumbwa na tabia ya kufanya mambo ambayo kwamba ni kinyume na takalifu, kinyume na mipangilio ya sharia. Sasa upole ni taklifu ya, huna mwanadamu, hana mwanadamu tabia yake. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, wa khuliqal insanu ajula, mwanadamu tabia yake ni haraka haraka. Akipata kitu atakaye ndio wa kwanza kuposti, akipata kitu ndio wa kwanza kukizungumza, akipata kitu ndio wa habu shay ila insani ma munia. Lau kungekatazwa sigara kukaruhusiwa bangi, watu wangekuwa vuta sigara kwa siri. Wanadamu hawa hakuna wawezao ila Mungu. Lau kungeruhusiwa bangi, kuambiwa sigara marufuku, watu wangekuwa hawana hamu. Huyu huna fegi hapo. Leo kumekatazwa bangi, kila mtu ataka bangi. Binadamu apenda kile kilokatazwa, kile ndio ukawekewa sharia ili ile sharia ikuguide usifuate utakavyo wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimalizie, alielezea masala kama haya, alielezea pepo na moto, lakini akasema inna amala aljannati haznun birabwatin wa inna amala an-nari sahlun bisahwatin, njia ya motoni ni alami na mshuko. Hata ukiweka free ngoma, wale madereva wakipambana kwenye free hapo ndo kuambia mahala pa kubana mafuta, si ndio? Ukiachia chombo ukiona chombo nini kule. Kama kuna mtu hapa amewahi kwenda Bujumbura Burundi, kuna mlima waitwa 36. Ule mlima ni mrefu. Wewe ushuka na gari ukawa waisairi kwa mabreki, hukupita mwenye baskeli amebeba mikungu ya ndizi, hukupita hata humuoni, manake ameiatia ile baskeli. Subhanallah, nini ampambana na lami na mteremko. Ndio njia ya motoni, njia ya motoni. Ingawa kuzini kwa pesa, kunwa tembo kwa pesa, kula unga kwa pesa, kuvuta bangi kwa pesa. Angalia njia ya peponi. Kuswali bure, kusoma Qurani bure, kumtaja Mungu bure, kumswalia mtume bure. Hatutaki. Angalia binadamu alivyokuwa mkorofi. Hizi zote huku riba lazima uitolee. Kuata riba ni senti. Kuna mtu ulipa, mimi sitaki riba. Hakuna. Kusengenya, kuata kusengenya mpaka ulipe. Shati ende kwenye mahala paka hawa, atoe senti apige kahawa, kwambia pale kuna story tamu. Story gani wewe? Mambo keti kumka. Tena bwana, sikizeni.
Watu wawili hawa hula thawabu za bure, watu wawili kwenye huu ulimwengu au watatu sana, hawa watatu hula thawabu za bure. Watu wa kwanza wa siasa, hakuna watu wala thawabu za bure kama wanasiasa, manake kila watu wakiketi wasengenya wao thawabu za bure, wao wana maovu, si wao pekee ya thawabu. Watu wa pili watezaji mipira hula thawabu za bure. Limeniudhi kweli, pumbavu wewe, lile kocha sijui nini mpaka amuingize. Yaani wewe umetoa chako uipatie madhambi bure, ati humpendi. Kwani alikwambia hakupenda? Kwani huteza kwa ajili yako wewe? Hakuyua kamwe wewe. Ukitizia huimpia. Watu watatu wenye sinema, wallahi ile mama Mungu ataliudhi naye fatani. Yaani ile ni acting tu, hakuna ukweli wowote pale ndani. Wewe ukamlani mtu, alakhi adui lile, angalie umtukia, mfanya vitimbi yule mwana kijana cha watu bure, hakumfanya lolote, akawa mkali, akamlani, kumbe hujilani mwenyewe, hujipatia madhambi ya bure. Simekwambia mimi Mtume swalla sallam atuambia inna amala nari sahlun bisahwa, kazi amali za motoni bwerere nyororo rahisi kuzipata. Aha, wa inna amala aljanna, ama amali ya peponi haznun birabwatin, ni kupanda tena njia ina majiwe majiwe. Hebu niambia, ukiwa gari ya panda mlima, barabara haina lami, ni ya mawe mawe, hupanda hiyo ya Rabbi stara, ya Rabbi stara, sasa. Siku moja tulikwenda kutoa dawa mahala kuitwa Mlola, Lushoto juu, kisha upande tena. Kuna mmoja alisema mimi hukuja huku labda kwa tusi. Manake wewe ukiangalia huku ile barabara, ukiangalia kule huoni tini. Aliketi tini ya gari kwa hata kuangalia huku wala huku, barabara maram, na wenyewe vile walikuwa wao mahodari, utaliona fuso laja he nyamuchi huyu bwana tumbo upanda zikishuka. Tukifika kule tumewekewa chakula, na mimi sifikiri kula, hufikiria kurudi. Sasa hii ndio mwenye Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia amali ya peponi. Kwa hiyo ndugu zangu, tuweni wapole katika mambo, tusiwe na haraka kuyatukulia mambo hasa ya kilimwengu. Kabla hujaposti, kabla hujasema, kabla hujalaumu, kabla hujamtaja, kabla angalia natija yake, impact yake. Itarudi manufaa kwangu mimi au itakuwa ni madhara kwangu mimi? Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.